Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili, the second preliminary round au first round, na mchezo huu umeikutanisha timu ya Simba Sports Club kutoka Tanzania dhidi ya timu ya De Agosto kutokea nchini Angola. Na mchezo huu umemalizika mara baada ya timu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Moses Phiri kutokea dakika ya 33 na asisti ikitoka kwa mchezaji wa timu ya Simba mbavu ya kushoto, yani beki wa kushoto, hapa nikimaanisha Mohamed Hussein. Na mchezo huu umemalizika kwa dakika hizo 90, lakini tukitazama mchezo huu aggregate yenyewe kwa ujumla ni mabao 4-1, kwa maana ya kwamba mchezo wa kwanza Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa mabao 3-1, na hapa wamekuja kumalizia kibarua hicho na dakika zote 90 kwa ujumla wa aggregate ya mabao 4-1. Na moja kwa moja timu ya Simba Sports Club wanatinga hatua ya makundi, jambo ambalo kwa msimu uliopita walishindwa kufikia hatua hii. Kwa msimu uliopita Simba Sports Club waliondoshwa katika hatua hii mara baada ya kuondoshwa na timu ya Jwaneng Galaxy ya nchini Botswana. Ukitazama kwa mchezo wa kwanza waliibuka na ushindi wa mabao 2, lakini mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin William Mkapa katika siku kama hii, yani katika uwanja kama huu na muda kama huo, Simba Sports Club walikubali kichapo cha mabao 3-1 na wakaondoshwa katika mashindano hayo na wakaenda upande wa shirikisho ambalo walifika hatua ya robo finali. Na ukitazama mchezo referee wa leo ndo yule yule ambaye alikuwepo katika mchezo wa msimu uliopita ambapo Simba waliondoshwa katika hatua hii, lakini mchezo wa leo haukuwa na shida yoyote kimaamuzi. Referee amezingatia sheria, hakuwa na upendeleo wa mzawa, hakuwa na upendeleo wa timu mwenyeji wala wale ambao walikuwa away, na kila mtu amepata kile ambacho anastahili. Naweza nikasema kwamba Simba ni kwa mara nyingine wanaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa kinachosubiriwa ni timu zote ziweze kumaliza mechi zao, the second leg in preliminary round, in the second preliminary round, ili waone nani na nani wataingia hatua ya makundi na nani na nani watakuwa kundi moja. Usisahau kwamba timu ya Young Africa na Azam nazo zitakuwa na kibarua cha kuhakikisha zinafanya vizuri ili zinaingia hatua ya makundi. Yanga wao watawakabili wa Sudan kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 3 kamili usiku kwa majira ya Kitanzania, ambako ni sawa na saa 2 kamili kwa majira ya Sudani. Na Yanga wanahitaji ushindi au draw ya mabao mengi ili watinge hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Azam wao wakihitaji ushindi wa mabao 4 dhidi ya Al Akhdar ili waweze kutinga hatua ya makundi katika kombe la shirikisho. Kwa matokeo ambao Simba Sports Club wameyapata, imekuwa ni timu ya kwanza kabisa kutangulia hatua ya makundi, huku Yanga pamoja na Azam zenyewe zikisubiri matokeo ya dakika 90 za leo, huku Geita Gold ambao nao walikuwa ni wakilishi katika michuano ya kombe la shirikisho wakiwakilisha taifa la Tanzania, wao waliondolewa mapema in the preliminary round. Haji Sunday Manara ameyazungumzia matokeo ambayo wameyapata Simba, huku akiwapa hongera kwamba hongera Makolo, lakini mmeua mizoga. Kama tunavyofahamu kwamba mzoga ni kiumbe ambacho tayari kishakufa na kishaanza kuoza. Sasa yeye anasema Simba wameua mzoga. Ni kama Simba hawakuwa na mtihani mkubwa dhidi ya De Agosto, ukitazama na matokeo ambayo walikuwa nayo away. So hii moja kwa moja ilikuwa inanufaisha wao na wamefuzu. Kwa maoni haya na haya ambayo yamejiri kwenye mitandao, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment. Asante.